سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala kidogo tutabadilisha chakula kutokana na kwamba visa vya mitume ni kalamun la yumal, ni mazungumzo yasiyochosha. Lakini wanadamu kwa kawaida yao wanapenda kila kukicha wawe wanapata kitu kingine kipya au kile kile, lakini kwa njia nyingine kabisa. Katika kuwasimulia visa vya mitume tumefika katika kisa cha Nabiyullahi Musa, na baadaye tutaingia kumsimulia Nabiyullahi Daud alayhi salatu wassalam. Lakini kuna habari ya mmoja katika ndugu zetu Waislamu ambayo nimeiona ni muhimu niisimulie kidogo, nayo inaingia vile vile katika qasas, lakini sio kisa cha mtume, ni kisa cha rajulun minna, mmoja tu katika sisi Waislamu katika zama zetu, na ina umuhimu wake kwa sababu aliponisimulia alinituma pia, pamoja na kwamba ni habari zake yeye, akaniambia mimi nakupa ruhusa, habari hizi uzizungumze kwa ndugu zetu Waislamu wengine, nao wapate ibra na mazingatio, ili yasije yakawapata yale yaliyonipata mimi. Nikaona ni amana, ananitwisha, ananibebesha, na ni ahadi kwamba nilizungumze ili suala kwa ndugu zetu Waislamu ili lilete manufaa na faida kama yalivyomkuta yeye, yasije akawakuta ndugu zake Waislamu. Na hii ni roho ya Kiislamu na imani. Wakati Muislamu anapompendelea ndugu yake Muislamu, hii ni dalili ya imani, kwa sababu Mtume anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile unalolipendelea wewe katika nafsi yako. Unalolipenda wewe katika mazuri ya kheri ya baraka ya neema, ukiwa na tabia ya ile unayoipenda katika neema za Mwenyezi Mungu iwafikie na watu wengine, hii ni ishara na dalili ya imani. Lakini ukiona kwamba katika mambo ya kheri ulionayo unapenda yawe ni yako tu, yasifike kwa mtu mwingine, hii ni ishara mbaya sana katika nyoyo za watu ambao hawajapata utamu wa imani. Basi huyu mtu amenituma akaniambia katika mazungumzo ambayo nimekuambia unaweza ukayazungumza kwa watu kwa njia unayoijua mwenyewe, na mimi sipendi kumtaja na wala sitomtaja kwa sababu ni katika amana na ni mambo ambayo hayafai kuzungumzwa kiunaga ubaga, kila mmoja akawa anajua ni fulani au ni yule au kilitokea kadha. Ndani yake kuna ibra na kuna mazingatio.
Kilichonivutia zaidi au kilichoniuma zaidi ni kwamba huyu mtu alieleza mpaka akalia, akawa anatoa machozi, na yeye ni mtu mzima. Na ukiona mtu mzima analia, ujue nyuma yake kuna habari nzito. Wenye kulia lia mara kwa mara huwa ni watoto, na mara nyingine pia wanawake. Mwanamke akipata habari za furaha analia, na akipata habari za kuhuzunisha pia analia. Hajulikani wakati gani yuko katika furaha au katika huzuni. Lakini pia kilio kinaweza tokea kwa mtu mzima, mwanamme shujaa, na usimlaumu mtu ukamwona baba zima linalia. Hapana, kuna mambo mengine bora ulie, sababu ukikaa macho makavu pia ukilia ndani kwa ndani utaumia zaidi. Wanasema ulama wa falsafa, izime inatuharibia. Ulama wa falsafa wanasema ad-dumu, chomoa waya, ad-dumu taghsilu al-ahzan, machozi yanafuta huzuni. Hii si hadithi, lakini maneno ya hekima ya wanachuoni wa ilmu al-ijtimaa. Ad-dumu, machozi, taghsilu al-ahzan, zinakosha na kusafisha nyoyo zilizohuzunika. Kama moyo umejaa mambo ya ghamu na hamu na huzuni na usilie, unaweza ukapasukia ndani kwa ndani na ukadevelop maradhi mengine ambayo wala ungelia yasingekupata. Basi mara nyingine muencourage, muhimize mtu lia, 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 alie kwa nguvu, kwa sababu pia kulia ni dawa. Inawezekana ikawa ni njia pekee, na hii ni njia kwa hakika. Hata watoto wadogo mara nyingine wakihitaji kitu hawezi kusema kwa ufasaha, yuabiru dhalika bilbuka, anakuhadithia kutumia kilio. Kilio ni njia moja ya kuwasiliana. Sasa unapomuona mtu mzima analia, ujue kwamba naye yuabiru an halihi, anaelezea mambo yaliyomkuta. Huyu bwana anasema alijaliwa katika siku miongoni mwa siku kupata mke. Huyu mke alikuwa wa aina ya pekee, hakuwa mkewe wa kwanza, lakini alikutana na kisiki. Unajua kisiki, wakulima wanasema unapopiga jembe, mara nyingine jembe linaweza likapinda kutokamana na nguvu ya kisiki kile, na mara nyingine ukapiga jembe likakurudia wewe katika kipaji cha uso. Basi wapo wanawake wengine wana tabia kama ya kisiki, kila unavyofanya kila kitu kinakuregea mwenyewe, alafu baadaye unaambulia kwamba wewe hujui unachokifanya ni kipi. Sasa huyu ndugu yetu aliangukia katika mikono ya wanawake aina hiyo. Anasema katika kusimulia kwake, ilifika wakati yeye alikuwa ni mtu khamsu salawat, mtu wa kusali sala tano na zaidi ya sala tano, yani ni mtu mwenda kwenda vizuri sana katika mambo ya dini. Lakini kwa sababu ya mwanamke huyu, ilifika wakati akahama katika imani sahihi mpaka akafika kwenda kwa waganga na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mwanamke huyu. Nilimuuliza, kwa nini umefika katika kushirikisha? Na wewe unajua hata Mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, hata wewe Muhammad ukimshirikisha Mungu amali zako zote zitaanguka na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Maneno haya anaambiwa Mtume, sikwambii mimi na wewe. Mtume anaambiwa na Mungu wake, ukimshirikisha Mungu siku moja, la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Akasema ilifika wakati nikaona lazima mimi nifanye jambo, nikapotea nikapotea kabisa kabisa.
Kufika mpaka kwa waganga, kupeleka kuku, kupeleka ninachotumwa. Lengo nini? Huyu mwanamke arudi katika maisha yangu, arudi, sio atokomee, arudi katika maisha yangu, niwe naye, siwezi kumwacha, siwezi kuwa mbali naye, haiwezekani katika maisha yangu nikaishi bila ya yeye. Maisha bila ya yeye ni muhali. Lakini si mwanamke mzuri wala si mwanamke bora. Maana kuna baadhi ya wanawake ukasema huyu kwa thamani yoyote nikimkosa nitakuwa nimepata hasara. Yeye mwenyewe anakiri kwamba mwanamke huyu ananipeleka mahali pabaya, lakini kumkosa siwezi. Anafika wakati anatoka bila ya ruksa yangu, anakwenda anakokwenda, anavyotaka yeye anafanya, na mimi namruhusu, najikuta tu kwamba nimeshamruhusu. Anarudi wakati anaotaka, na mimi hata kilima siwezi kumwambia. Mimi ndo nafanya kazi za nyumbani, mimi ndo nafagia, mimi ndo napika, mimi ndo nafua. Akaniambia nimefika hadi ya kufua mpaka nguo zake za ndani mimi ndo nafua. Ni maneno alikuwa akiyasema kwa uchungu, japo nyinyi mnaona mimi nayasema hivi easy au rahisi rahisi, lakini kwa mtu anayejua maisha ya mke na mume anaweza kufahamu ni kiasi gani huyu bwana alikuwa amezama katika penzi zito la bibi huyu. Hii nyumba yake ikawa sasa inakwenda katika migogoro mikubwa. Nyumba ya Muislamu ni muhimu sana. Kwa kuwa nimetaja nyumba, nataka nikupeni mfano wa nyumba ya Muislamu ili ufahamu baada ya kisa hiki, wewe mzee ambaye ni walii na wewe kijana, na nyie vijana mko wengi hapa, na wengine nawajua hapa shaoa, huyu Juma bwana harusi na mwenzake akina Yasini, hao wote vijana, na hawa wengine kesho kutwa watapewa wake. Huu wasia ni mzito sana kwetu sisi. Nyumba sio kitu cha mchezo. Nyumba maana yake ndoa, mke na mume. Arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika siku moja, ikataka kutikisika zaidi na zaidi, kwa sababu huku duniani kuna habari kwamba nyumba ya Muislamu inataka kuvunjika. Arshi ya Mungu ikafanyaje? Ihtazza arshu rrahman lianna hunaka baitun au baitan sayanhadim. Arshi inatikisika kwa sababu ipo nyumba inataka kuvunjika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mpaka malaika Jibril kuja kusave ndoa hii, nyumba hii isivunjike kwa sababu iliyotokea. Ndoa sio mchezo, na hasa katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Ndiyo maana ukakuta makafiri katika moja miongoni mwa target za kumaliza Uislamu ni kuhujumu ndoa. Allah anasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatoacha makafiri Mayahudi Manasara kuwapiga vita mpaka wakuondoeni katika dini yenu kwa njia yoyote watakayoweza. Wamekaa kitako wakasema Waislamu wanakuwa wengi kwa sababu ya ndoa, sisi tunakuwa wachache kwa sababu kwetu hakuna ndoa, na hata ikiwepo haina thamani. Ndoa ya kizungu, ndoa ya kimagharibi ni ndoa isiyokuwa na misingi, na watakapoamua kuzaa wanazaa mtoto mmoja au wawili. Lakini Waislamu watakapoamua kuzaa wanazaa, na mtume wao anasemaje? Tazawwaju alwaluda, oweni wanawake wanaozaa sana. Kwa hiyo hawa huku wanapungua, hawa huku wanazidi. Tena katika kuoa kwao hao Waislamu, Mungu wao anawaambia fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, ukipata mmoja ndo huyo basi ana wake wawili. Hapa tukisema ni wangapi wanawake wawili, wengi watatoa mikono, kila mmoja na wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wa hakadha.
Huku idadi ya ndoa inazidi na watoto wanazaliwa, ni kumaanisha kwamba jeshi la Waislamu linazidi na population inaongezeka kila siku. Kwa hiyo kwa mtazamo wao wanasema magaidi, materrorist, majambazi wanazidi kuzaliwa kila siku, na sisi huku tunazidi kupungua, kwa sababu hata tukizaana ni wawili watatu, watu hawataki kuzaa zaidi hapo. Huwezi kumuona magharibi ana watoto kuanzia 7 kuendelea. Katika Waislamu umemsikia mmoja juzi anasema yeye ana watoto 24, wanazaana tu. Sasa kwa ajili hiyo jeshi lao linazidi kuja juu, letu linapungua. Alafu kitu kingine kikubwa wanachotushinda nacho Waislamu, wanalea watoto wao. Sisi hatulei. Sisi tunatoka tunashughulika, tukirudi watoto wanakaa na mayaya wanaowashughulikia, hakuna discipline, hakuna akhlaq, hakuna tarbia. Lakini hawa wana malezi na misingi, tena wanaambiwa na mtume wao, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum ala tarkiha wa hum abna'u 10 sanawat, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7. Malezi yanaanza mbali sana. Sisi tunatoka asubuhi tukirudi usiku, watoto hawatujui wala hawafahamu kitu chochote. Sasa kwa maksudi vurugeni culture hii. Sasa ukisikia kuna watu wanasema lazima kuwe na ndoa za jinsia mbili, wanawake waoane kwa wanawake, maksudi ni kwa sababu ya kuvuruga mtazamo wa ndoa. Ukisikia wanaume wanaambiwa waoane, maksudi ni kuvuruga thakafa na culture ya Kiislamu hii ambayo maksudio yake ni watu kujaza ulimwengu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hapo kuna ajenda za siri, na wala si siri, zinatangazwa kila mahali, mpaka nchi kama Uingereza ikakamata usukani kwamba na kama atakataa mtu haya mambo, hata misaada tumfungie asipate. Ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo nyumba ya Muislamu ilitaka kuvunjika, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril. Ilikuwa ni siku baba mmoja anaitwa Aus ibn Samit alimwambia mke wake, nakuhitaji kwa starehe za nyumbani. Nikisema starehe mnafahamu. Mama akasema hapana, mimi niko katika udhu sasa hivi nitasali, nikimaliza kusali mambo yetu yatakaa sawa, kwa hiyo nivumilie kidogo. Lakini huyu baba kila alikuwa akiwa mtu mzima, hasira za haraka haraka zinakuja, na watu wazima wengine wako hivyo. Zamani alikuwa mtu mwingine kabisa peaceful nyumbani kwake, lakini kila akiwa mtu mzima anabadilika. Na hivi binadamu maumbile yake hujafa hujaumbika, wanasema kila siku anabadilika badilika, hasira za haraka haraka. Basi hata wakati wa sala umefika, nisubiri kidogo nisali, utapata starehe zako. Pia hili lilimkera, bali kuna baadhi ya wanaume hilo pia hawezi kulisubiria. Mwache azungumze na Mola wake japo dakika 5. Akamwambia, mimi unaniambia hivyo na kuhitaji wewe unaniambia hivyo, basi kama nitarudi kukuambia neno tena hilo, mimi nikalale na mamangu mzazi. Haya maneno mpaka leo Waswahili tunasema mama angu mzazi. Mtu anamwambia mkewe, alisema kwa aina hiyo, akasema anti alayya kadhahri ummi, mgongo wako ni kama mgongo wa mamangu. Alimshabihisha mkewe na mama yake. Baadaye hasira zikatulia, mama ameshamaliza kusali, baba anamfuata tena mkewe, anamwambia sasa vipi, si umesema umemaliza kusali, sasa vipi? Akaambia hapana, wewe ushaniambia maneno mazito, wallahi la taqrubni, usinikurubie, hatta asala rasulallah, mpaka nikamuulize Mtume nini hatma ya neno lako uliloniambia. Nyumba hiyo ya watu wawili tu ni siri, wenyewe wako nyumbani kwao, lakini Mungu subhanahu wa ta'ala anaitolea solution kauli hii. Akaondoka yule mama mpaka kwa Mtume. Angalia wanawake hawa, anajua yuko kiongozi wa umma anayepaswa kwenda kupelekewa mambo yetu, anamwambia 1, 2, 3.
Alilolisema mume wangu liko katika heshima gani? Liko katika mstari gani? Liko katika vipi? Unazungumzaje kuhusu kauli hii? Mambo ya mapenzi wacha mbali, Mungu kwanza na mtume wake. Wanawake, chukueni mfano hapo, ndani yake kuna mafunzo makubwa. Haendi kijumba cha pili, cha tatu, cha nne, kitaamaka mtaa mzima unajua kilichotokea katika nyumba ile. Anakwenda kwa mtu mahsus ambaye yeye ndio mfundishaji wa umma na yeye ndo ameletwa duniani kwa sababu ya kuwatoa watu katika kiza. Anajua anachokifanya mwanamke huyu, pamoja na utu uzima wake, ni aqilatun alimatun. Jaat ila rasulillah, kaja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, baada ya salamu, ewe Mtume wa Mungu, inna Aus ibn Samit tazawwajani wa ana shabba marghubun fiyya. Huyu sahaba wako Aus ibn Samit alinioa mimi zamani, nilikuwa kijana mdogo, mwari, napendeza, kila kitu kinavutia. Na ukimwoa mwanamke anakuwa hivyo, ukimtizama kila kitu kiko mahala pake. Lakini baada ya kumaliza miaka na miezi na umri ukapita, mtoto baada ya mtoto akawa wanatoka katika tumbo langu. Nimemzalia watoto na miaka imepita, sasa hivi tumbo limekuwa limeshabadilika, kifua kimebadilika, mpaka uso umebadilika, kila kitu madhari yangu yamebadilika. Leo mume wangu ananiambia mimi na mamake ni sawa sawa. Ya Rasulullah, sililii hilo tu, kama mimi nitakuwa nimeachika, kwa sababu hii kauli ilikuwa ikisemwa katika ujahilia, watu walikuwa wakihesabu ni talaka katika ujahilia, mbali na Uislamu. Sasa bibi huyo anajua hii kauli ilikuwa ikitumiwa huko. Sasa ina maana mimi nitakuwa separated na yeye, na ikiwa hali ni hiyo, wa inna liya minhu aulada, mimi nimezaa na yeye watoto. Sasa kama nimeachika hapo, ya Rasulullah, watoto wangu itakuwaje hatma yao? In damamtuhum ilay da'u, nikiwaachia watoto hao familia yake au yeye mwenyewe, najua watoto watapotea, kwa sababu namjua mimi huyu kulea hawezi. Wa in damamtuhum ilayya ja'u, na watoto hao nikiwachukua mimi kukaa nao baada ya ndoa kuvunjika, pia watakufa njaa, kwa sababu mimi siwezi kuwahimili. Hali zozote zile itakuwa tatizo hapo. Ya Rasulullah, hebu nieleze hatma ya ndoa yangu iko vipi? Mtume akamwambia, wallahi la araki illa waqad harumti alaihi, mimi ninachokiona hapo naona umeshakuwa wewe haramu kwa huyu mumeo, maadamu amekushabihisha na mama yake. Hal yastati'u ar-rajulu an ya'tiya ummahu kama ya'ti ila zawjatihi, mwanamume hawezi kumwendea mamake kama vile anavyomwendea mkewe. Mke atabaki kuwa ni mke na mama atabaki kuwa ni mama. Kila mmoja ana position yake, ana heshima yake mbali. Naam, unapomuhagi mamako, unapomkabili mamako, shuur na hisia unazozipata sizo zile ulizozipata ulivyomfanyia vile mkeo. Na unapombusu mama yako, shuur na hisia unazozipata sizo zile hisia unazozipata ukimbusu mkeo. Labda uwe hayawani, huna ubinadamu, unamtamani mpaka mamako mzazi alokuzaa ukamwona ukamtazama, mama na yeye anajaribu. Hapana, wewe utakuwa mal'unun wa mal'unun wa mal'un, na watu wanafanya hivyo. Lakini hawa watu wawili ilibidi wapeleke kesi yao kwa Mtume, tena mwanamke ndo yuko mbele katika jambo hilo. Basi akamwambia haramun alaihi, umeshakuwa haramu, huwezi tena kurudi kwake, kwa sababu mtu hawezi kumfanyia mkewe anayoweza, hawezi kumfanyia mamake yale khidma anazopewa na mke wake. Akawa analia, ya Rasulullah, ndo basi hivi.
Hakuna alternative, hakuna njia mbadala, hakuna kipengee kinachoweza kunibakisha katika ndoa hii. Akamwambia hakuna, sioni mimi isipokuwa hilo. Maana maneno ni mazito aliyoyasema. Ya Rasulullah, nipe njia nyingine. Akamwambia sina. Mama yule alipoona kwa Mtume amefika, amegonga mwamba, akasema ila Allahi ashku hajati. Basi kwa masikitiko makubwa namshtakia Mungu matatizo haya sasa. Pale pale aliposema vile tu ndo alipotumwa Jibril, namshtakia Mungu matatizo haya, sitaki ndoa yangu ivunjike. Usikubali ndoa yako ikavunjika bila ya sababu yoyote ya msingi inayopasa mtu kuivunja ndoa. Usivunje ndoa. Bwana Mtume anasema tazawwaju wala tutalliqu. Talaq katika ndoa ni sawasawa na operation ambayo daktari baada ya kuchunguza mguu wako muda mrefu na kukupa dawa ambazo zimeshindwa kukuponya na kukuchoma mashindano yaliyoweza au kutoweza kukidhi haja, baadaye ndo anasema huu mguu lazima tuukate kwa sababu sumu yake itafika mpaka moyoni, utakufa we. Hii ndio talaka katika Uislamu. Sio jambo dogo hafifu lisilokuwa na uso wala mgongo, limetokea red card. Hapana. Sayyiduna Aus ibn Samit yuko nyumbani, mke wake anaihami ndoa kwa Bwana Mtume, na kwa Bwana Mtume alipokosa ilaji akarudi moja kwa moja kwa Bwana Mungu. Anasema ila Allahi ashku hajati, kwa Allah napeleka matatizo yangu. Sasa nini kilitokea? Sayyidina Jibril akashuka na aya hizi, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allah, hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Ile ila Allahi ashku hajati, hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Qaula allati, kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka, anakujadili na kukuregea regea. Mujadala ni kuregea regea maneno, unasema unajibu. Tujadiluka fi zawjiha, kuhusu ndoa yake. Watashtaki ila Allah, anashtaki kwa Allah, Mungu amesikia mashtaka yake. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mungu anasikia mjadala wenu nyinyi wawili, Muhammad na Sayyida Khawla. Huyu mwanamke akaitwa Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba katika riwaya. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu anasikia mjadala wenu nyie watu wawili. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu sami'un, ni msikizi, basiri, muoni. Ukisoma Suratul Mujadila ni sura ya pekee katika Qur'ani ambayo kila aya moja imecontain, imeingia lafzul jalala ya Allah kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na aya zake ni 22 kama sijakosa. Kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho utakuta neno lafdhul jalala, kilma Allah, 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 kwa uzito wa ishu iliyozungumzwa hapo. Sura hii ni Suratul Mujadila au Suratul Mujadala. Sayyida Khawla bintu Maliki anaambiwa, Mungu, nimesikia maneno yako. Sasa sikiliza Muhammad, nakupa solution yake. Huyu mwanamke kweli anampenda mumewe na anataka ndoa yake ibakie, lakini neno lilosemwa ni zito. Sasa ikiwa wanataka kurudi tena katika hali ya kawaida, waambie, lakini kabla sijawapa solution, wale wanaowafananisha mama zao na wake zao, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale wanaowafananisha mama zao na wake zao, ma hunna ummahatihim, wafahamu vizuri kwamba wake zao si mama zao.
In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale walowazaa. Kama hakukuzaa huyo si mama yako, kwa maana kwamba huyo mkeo hawezi kuwa mamako. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Na hao wanaume wanawafananisha wake zao na mama zao, wanasema maneno ya uzushi na maneno mabaya, maneno mabaya mno. Usije ukamwita mkeo mama, wala mume usije ukaitwa baba na mkeo. Baba atabaki kuwa baba na mama atabaki kuwa mama, na mke ni mke na mume ni mume, mtoto ni mtoto. Sasa ikiwa wanataka kurudi katika maisha yao ya zamani, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, waambie hao waache mtumwa huru. Zamani watumwa wapo, lakini Uislamu haupendi utumwa. Ndio maana kosa moja tu unaambiwa mwache huru, awe free kama wenzake. Waambie hao waache watumwa wao huru, mwache mtumwa huru. Kawaambia basi, laqad samia Allahu qawlak, Mungu ameshakusikia. Hapo hapo mtume akapata wahi. Sayyida Aisha anasema wallahi laqad kuntu ma'ahum, nilikuwa pamoja nao, wallahi mimi sikusikia anachozungumza mwanamke, walakin Allah samia qawlaha, lakini Mungu alisikia kauli yake. Akamwambia mwite mumeo. Akenda akaitwa Ausu ibn Samit. Mkeo amekuja na mashtaka hapa mazito, neno ulilolisema ni baya, na Mungu anasema hivi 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 hivi, sam'an wa ta'a ya Rasul, nimesikia. Sasa solution, nenda kaache mtumwa huru. Bwana Ausu akasema la ajidu ya Rasul Allah, sina mtumwa nyumbani. Sio kila mtu anamiliki mtumwa, sababu wanauzwa sokoni. Kama huna hela utanunua nani ni mtumwa? So huyu bwana alikuwa fukara. Sala ajidu ya Rasul Allah. Qur'ani ikaendelea, waman lam yajid, kama mtu hakupata mtumwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa, afunge miezi miwili yenye kufuatana kabla ya kuingiliana. Miezi miwili ndiyo kafara la kumwita mkeo mama, kufunga miezi miwili, kwa maana kwamba yenye kufuatana bila ya kudondosha siku hata moja. Bila shaka ukitoka hapo adabu, huwezi tena kusimama ukasema mama wakati ni mkeo. Na hapo ndipo utakapoona umuhimu wa hiyo nyumba, umuhimu wa hiyo ndoa, na umuhimu wa nyinyi wawili kuwa wanandoa. La tahriru raqabatin min qabli an yatamassa faman lam yajid fasiyamu shahraini, afunge miezi miwili mutatabi'ain, yenye kufuatana, min qabli an yatamassa. Waman lam yastati, akaitwa basi kama huna mtumwa funga miezi miwili. Asema ya Rasulullah, la aqwa la astati, siwezi kufunga miezi miwili, nitakufa toba, miezi miwili siwezi. Mtu mzima, tumezungumzia hapa kwamba ni watu wazima, lakini ndoa wala nyumba wala maisha ya zaujia hayana cha utu uzima wala ujana. Nyumba ni nyumba tu. Mtu asitelekeze mke wake akasema tushakuwa watu wazima. Kama kuna mambo anayaweza kuyafanya ayafanye, asimwambie tena yeye mamake fulani, wewe tushazaa tuna wajukuu tena na vitukuu, bado tu wewe unanitaka. Hapana. Kama kuna mambo hayo yanawezekana yatekeleze. Tena unatakiwa uheshimu ndoa yako. Kama hana mtu mtumwa afunge miezi miwili. Hawezi, afanye nini? La aqwa ya Rasul, siwezi. Qur'an ikisema man lam yastati fa it'amu 60 miskina, kama mtu hawezi. Na angalia mulahadha, yani Qur'ani inakwenda kwa dika. Kilma cha mtume alisema man lam yajid, kama mtu hakupata. Kilma cha kufunga hakusema kama mtu hakupata, man lam yastati, kwa sababu mtumwa unaweza ukafika wakati mtume ameshawaacha huri na Uislamu umeshapiga msasa jambo hili, utafika wakati kutakuwa hakuna watumwa. Kama leo hakuna watumwa.
Ndio utumwa mambo leo tu. Na ikiwa mtu atakuwa hawezi kufunga miezi miwili yenye kufuatana, alishe maskini 60. Hii ndo kafara ya jambo linaloitwa dhihar na ulamaul fiqh. Dhihar, kumfananisha mkeo na mama yako, au kulitenda tendo la ndoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana. Hii pia inakwenda katika kafara ile ile. Kama huwezi lisha maskini 60, akaambia basi huwezi kutoa mtumwa, huwezi kufunga, lisha maskini 60, utarudi katika maisha yako na mkeo kama kawaida. Akasema siku 60 sikuweza, na maskini 60, miezi miwili sikuweza, maskini 60 siwezi kuwalisha tena. Akamhakikishia kwamba haliwezi hilo, akamwambia ya Rasulallahi, ma fil madinati baitun ashaddu faqran minni, katika hii Madina nzima hakuna nyumba iliyopigwa na wimbi la ufukara kama nyumba yangu mimi. Katika mafukara wa Madina mheshimiwa wao mimi, vipi nitalisha maskini 60? Kwa hiyo mambo yote matatu yaliyoletwa katika Qur'ani huyu bwana hajafiti nayo, hawezi. Mtumwa hana, miezi miwili hawezi, na kulisha maskini 60 ndo kabisa. Ye mwenyewe alipo nataka kulishwa. Akaambia Rasulullah, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani kwake kumsaidia huyu bwana kama kiongozi wa juu. Akachukua kikapu kina tende, akamwambia nenda at'im biha miskina, nenda kalishe maskini kwa kadri ya hicho ulichokuwa nacho. Kaambia Rasulullah, alhamdulillah, hii riziki hii mimi mwenyewe nilikuwa ninaitafuta muda mrefu sijapata, leo imeniangukia, nitakwendaje kulisha watu wakati ninaihitaji? Naenda kula mimi na mke wangu. Mtume akacheka mpaka meno yake ya huku mwisho akaonekana, kuna hii balaa sasa. Sasa huyu mtu tumfanye nini? Ulama wakasema mtu akiwa katika hali hiyo sasa inabidi yeye anyanyue mikono tu mbinguni aseme Mungu nimetubu, alie sana na Mungu atamsamehe makosa yake. Maana kila kilichokuwa kinaambiwa akifanya hakiwezi. Mtumwa hana, miezi miwili hawezi, kutoa kuwalisha maskini 60 hawezi. Alichopewa chakula pia anasema hiki inanifahamia kwa sababu mie wa mwanzo nataka kupewa. Na kweli utakwenda kulisha watu mwenyewe huna nyumbani, itakuwaje? Ibda binafsik, anza wewe, anza kula mwenyewe. Basi huyu bwana akaondoka zake pale, nyumba hii ikasalimika. Sasa hii nyumba ili isipate na misukosuko ikapata kreki ikataka kuvunjika, inatakiwa kuanzia mwanzo utizame unayetaka kumuoa. Ulama wanasema idha tazawwajta fakun hadiqa, ukitaka kuoa kuwa mchunguzi. Kun hadiqan, yani macho yako yawe yanatizama kwa uangalifu sana. Wasal anil manbati wasal anil ghusni wa manbati, na uulize tawi na mzizi wake. Ukitaka kuoa kuwa mwangalifu. Isal anil ghusni wa manbatihi, uliza tawi na mzizi wake. Yani maana yake huyo mke unayetaka kumpeleka nyumbani akawe mkeo, kwanza chunguza vizuri, alafu ulizia tawi mpaka mzizi. Maanake hata ukitaka kufanya hilo jambo iwe umezama kuchunguza, kamzaa nani, kazaliwa wapi, koo yake iko vipi, familia yake ikoje, na hivi ufike, kwa sababu kuna jambo muhimu nataka kulifanya, zisije zikaja hizi shida ambazo zinawapata watu katika ndoa. Kule Arusha niliwahi kusikia neno moja zito sana siku moja. Yupo babu mmoja ambaye tulikuwa tumeshukia kwake, mwenyeji wetu katika safari za dawa. Basi katika mazungumzo alisema kilima kimoja kikubwa sana. Anasema, unajua Sheikh, kuoa. Akaniuliza kwanza, unajua mchezo unaitwa korokoro? Akaniuliza.
Kwa hakika nilikuwa sijui. Nikamwambia sijui korokoro ndo nini. Sema korokoro kuna michezo watoto au zamani watu, nadhani mpaka sasa hivi ni haramu. Watoto walikuwa wakicheza, mtu anachukua kitu korokoro korokoro korokoro, alafu anakuambia weka pesa sehemu fulani, unajua unaweka, baadaye unaambiwa umekula au umeliwa. Akaniambia unajua, umeshaijua korokoro? Aliponifahamisha hivyo nimeijua. Akamwambia basi kuoa ni sawa sawa na korokoro. Nikamwambia kivipi? Anasema ile korokoro ima unaliwa au unakula wewe. Lakini akaniambia hapo sio mwisho, akaniambia na mara nyingi huwa unaliwa. Nikasema kweli. Nikamwambia ndoa ni sawa sana korokoro. That is not all. Anasema tena sio korokoro tu. Korokoro maana yake ima unaliwa au unakula wewe, unafuta au unafutwa wewe. Na hivyo pia sio mwisho wake, na mara nyingi huwa huli, unaliwa wewe. Sasa katika ndoa mara nyingi hupati, unapatikanwa. 75% katika ndoa zina matatizo, na matatizo yalianzia pale kutokea wakati wa kuchagua nani wa kuoa au kuolewa, na matatizo hayo ndio yamesababisha mpaka vurugu katika ndoa. Maji yakiwa chumvi ni kwa sababu ya sehemu uliochagua kuchimba kisima. Ukitaka kupata maji tamu, tafuta mchanga uliokuwa mzuri. Umechimba kisima chako, mkondo wa kisima kile ni karibu na baharini. Inawezekana ikawa karibu na baharini, lakini pia ukapata mahala pazuri. Mara nyingi mimi nishawahi kuona kisima hapa, kisima bahari hapa, lakini maji yake tamu, kwa sababu umefanya observation, ukachunguza, nafanya kila juu chini upate kitu kizuri. Sasa vijana ambao wameshaoa watasema, lakini haya ulikuwa uyaseme kabla, ushayasema sasa hivi. Hata kama umepata uhodari, vile vile ni kupata kitu ambacho hakikuwa kizuri, ukakitengeza kikawa kizuri, ukakibadilisha. Na ninaamini kuna baadhi ya wanawake ni wabaya, lakini wanakwenda kubadilika katika mikono ya waume zao. Lakini pia vile vile kuna wengine ni wazuri, wanakwenda kubadilika katika mikono ya waume zao. Yote mawili. Na pia kuna wanaume wengine ni wazuri, wanabadilika katika mikono ya wake zao, na wengine vile vile ni wabaya, wanabadilika katika mikono ya wake zao. Yote yanatokea. Lakini nalizungumza hili kwa sababu nyumba ni kitu muhimu sana katika jamii. Mtu akitaka asitake, anatakiwa awe mtulivu sana na awe selective wakati wa kuoa au kuolewa. Ndio maana wazee wa zamani unaona kila kitu, unaona kama walikuwa na tabia mbaya bwana, tena walikuwa na ubinafsi, tena walikuwa hawakusoma, hawafahamu, maana kila kitu wana object. Wameshakuja wachumba chungu nzima wamekataliwa. Fulani kaja very handsome boy, baba kamkataa. Mwingine kaja mapesa yanamning'inia, baba kamkataa. Mwingine ana maduka matano darajani, we baba utaka kunioa wewe, nioe basi. Watoto hawafahamu. Wengine wanawaambia mpaka wale wanaotoka kuwaoa watoto wanawaambia, we mzee, mbona mimi nataka kuoa mtoto wako unambania bania, unakula mwenyewe nini? Wanawaambia wazee maneno machafu, lakini hao wazee wanatulia, kwa sababu mpaka ufike kumwambia mzee atake kuwa mkweo maneno hayo, we kweli huna adabu, ulistahiki kunyimwa. Na wazee wanaona mbali. Sasa zamani sio kwamba hawakusoma hawa wazee, wanajua usuli na misingi. Watoto wa leo ni watoto wa internet, wa chumba wanatafuta kwenye Facebook, wa chumba wanatafuta kwenye mitandao. Mtu ameshachati na mtu amekwambia maneno mawili matatu, na kupenda na kumiss na kunini, nimezimia, nimeoza nini, huyu huyu ndo anataka. Unarudi unamwambia baba, usiponiozesha huyu mie kwa heri. Baba anaona badala ya kumkosa mtoto basi atakwenda kuyaona, anakuozesha wakati hayuko radhi. Na ndoa nyingi ziko mnakwenda huko, baada ya siku mbili na kipande mnatimuana, unarudi kwa wazee wako, inakuwa maisha yameshaharibika. Idha tazawwajta fakun hadiqan, ukioa kuwa mwangalifu.
Wasal anil ghusni wa mambatihi, uliza mti na matawi yake na mizizi yake. Katika hiyo hadithi inasema Bwana Mtume, iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na mboga za jani. Qalu wama khadraa ad-diman, michicha ile inang'ara lakini iko jani. Anasema almar'atu alhasna'u fil manbati su, mwanamke muovu mahala, mwanamke mzuri mahala paovu. Maana mtakapokuwa pamoja, huyu mwanamke hana reference. Mkikosana kidogo, reference yake mbovu. Na ukifika kule utaambiwa, bwana, sisi tulikuozesha tena karibu na bure, tukupendelea. Usiona mnyanyasa nyanyasa tu, mwache. Wale wanakuhimiza utoe talaka, hapo ndo reference mbovu. Au watakwambia bwana, mtoto wetu sisi hakuzoea hayo mambo, sisi tulimlea maisha mengine, wewe unampandisha madaladala tu, kama una uwezo wa kununua gari basi turudishie wenyewe. Reference mbovu hizo. Wanakuingilia katika maisha yako na mkeo. Mke akishatoka katika mikono ya wazee wake, tena yuko katika mikono ya mumewe. Tena baba, usiende ukapange, nataka mwanangu asubuhi chai ya maziwa na mchana kama si nyama ya kuku ya bata, angalau nyama ya porini kwa wiki moja, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa msasi zamani. Mtoto huyu mimi nilivyomlea, nimemsomesha, nataka asikae nyumbani awe goalkeeper tu, awe anafanya kazi. Unaweka masharti chungu nzima. Reference hizo ndio Mtume akasema angalieni vizuri. Sasa mara nyingine wazee wanakuwa wazuri, lakini watoto wanakuwa wabaya. Basi kun hadiqan. Akaniambia huyu mwanamke, tumezozana, kila nikimwacha najikuta lazima nimregee, inabidi nimwache kutokamana na tabia zake. Tabia haziridhishi. Kama anatoka usiku anakwenda sijui anakwenda wapi, na mtu anatoka usiku bila shaka akili yako inakwambia anakwenda haya usiku anakwenda wapi? Allah anasema waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa, laleni usiku. Yeye usiku ndo anaenda kutafuta maisha, haya anakwenda wapi? Alafu anarudi usiku, nifungulie, anafungua mlango, mumeo anafungua mlango, unatoka wapi? Si kazi yako. Inabidi atizame tu, anampenda. Inabidi ule athari za dini zinampata, maneno bwana, mimi siwezi kukaa na mke kama wewe, talaka kwenu. Anamwacha. Baada ya wiki anajikuta hawezi kukaa bila yeye, anarudi, anamwangukia, nisamehe, na chozi analimwaga. Maskini, machozi mengine yanapotea bure bure. Machozi haya yangemwagwa katika toba, Mungu akusamehe dhambi zako zote, lakini unazimwaga chozi hizi kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke mwenyewe fisadi, mwanamke mwenyewe maluni na nusu, anatoka hakujali, hafanyi kitu chochote, lakini machozi unayamwaga kwa sababu yake. Basi na mwanamke akishaona mwanamume hali hiyo, kwa sababu ni wepesi wanawake wa kuwasoma waume. Mumeo anakuja, mimi na mume, basi hajiwezi chochote yule mbele ya, msimwone vile. Mkivimbisha mashavu kidogo tu, 800,000 5 mkitaka hapo hapo zinatoka, hata kama atakwenda kuiba. Na huyo ameshakusoma, ameshajua weakness yako iko wapi, kwamba hawezi kumkosa. Tahadharini sana, hawa wanawake ni watu wengine ambao Qur'an imesema katika Suratu Taghabun, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum fitna, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu. Hii ni aya ya Qur'an. Inna min azwajikum, min sio wote, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu. Vipi mkeo anakuwa adui? Mtu uliokuwa unakabiliana naye, mnabadilishana kila kitu, mmevaana, ameona kitu kwako ambacho mtu mwingine hawezi kuona, na wewe vile vile. Mambo mangapi ya siri mnashare, mmeshare mpaka anfas, pumzi zenu, mmeshare kila kitu. Awe adui yako huyo? Nasema naam, ni maadui zenu. Fahdharuhum, kuweni na tahadhari.
Huu ndo uadui wenyewe. Anajikuta anamrudia, anarudi nyumbani, wanakaa. Baadaye anasema mpaka akamwacha, talaka zote tatu zikaisha, ikawa bado wanamhitaji hivyo hivyo, wakawa wanakaa hivyo hivyo kama mke na mume, wakizini tu na talaka zimekwisha. Na huu mchezo unakuwepo kwa watu wengi sana wanandoa. Ameacha, ameacha, ameacha tena mpaka talaka zimekwisha tatu, lakini bado anamhitaji. Ala ile muhalil pia hakuna, anakaa naye tu moja kwa moja kama mke wake, lakini talaka kwa hakika zimekwisha. Sasa ile ni zina kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haya yametokea kwake. Akiondoka kidogo hawezi kukaa peke yake, ndipo alipoingia mpaka kwa waganga afanye ushirikina, huyu mwanamke abakie katika maisha yake. Mwanamke amekupeleka mpaka katika shirki, umefanya mpaka tena uzinifu, maanake ndoa talaka zimeisha, umefanya kila kitu, tena wakazi gani? Ndugu zangu, kuna sharti, kuna mambo saba. Vijana, naomba mnisikilize vizuri. Haya mambo saba, hizi ni haki za mke. Ukiwa na mke mzuri, mfanyie haya mambo. Hata ukiwa na mke mbaya, mfanyie haya mambo, huenda akabadilika. Na mbadilishi kwa mambo haya, ni muhimu sana. Tutarudi kwa huyu bwana kidogo, tutarudi, lakini kuna haya mambo ni muhimu sana. Hii ni nasaha kutoka kwangu kwenda kwa vijana na auliyaul umur. Kuna mambo saba. Jambo la kwanza, ambayo hizi ni kama haki za mke ambazo wewe mume unapaswa kumfanyia mkeo. Ya mwanzo kabisa, al-ishra bil ma'ruf, kukaa naye kwa wema. Hakikisha kila neno linalomaanisha wema, kila neno linalomaanisha kheri, kila jambo ambalo linakusanya kitu wema, hakikisha unalifanya katika maisha yako ya ndoa naye. Qur'an inasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa mema, mambo mazuri, mambo mema ya kheri. Mimi kama mtu nikiambiwa jambo jema mwenyewe nachanganua. Siwezi kuingia nyumbani kwangu nikawa nimekunja uso, si katika mambo mema. Sio lazima aniambie mtu jambo jema ni kuanzia kuvaa nguo vizuri mpaka kucheka na mkeo mpaka kupeleka zawadi mpaka wewe mwenyewe tafuta misamiati yote inayozungumzia wema, tekeleza wema kwa ajili ya nyumbani kwako. Sio mpaka mtu akuburuza kwambia bwana, unajua ukienda nyumbani peleka japo zawadi. Wewe ni mtu umekamilika, wewe unajua kwamba hiki ni kitu kinatia mapenzi katika nyumba yangu, kifanye. Sio mtu akukamate mkono. Na katika sisi wanaume hilo tumesahau kabisa. Tunafanya wakati wa posa, mtu ukitaka kwenda kuoa mahali anapeleka zawadi, wala hajatumwa, analeta alichoagizwa na ambacho hakuagizwa, anafanya maajabu. Mara nyingine ukifika pale utaona anavyofanya, anacheka bila hata kuchekeshwa, japo akicheka pia anatisha, lakini anacheka, anajichekesha kwa sababu anajua huu ni katika wema. Umefundishwa na nani? Mbona unapooa baadaye unasema nieleze katika wema ni kitu gani? Utaona leo amekuja na maua, ndo hajaoa huyo. Kesho amekuja amevaa miwani, sunglasses, bado yote anayajua hayo. Alafu ukija ukiwa unauliza wema ni nini? Nani alikwambia uvae miwani uonekane wewe steering katika nyumba ile? Si uliyajua hayo? Hayo ndo katika wema. Ulikuwa unajipalilia tu. Aha, ulikuwa hujakitia mkononi kile kitu. Mbona ulikuwa unakwenda nadhifu? Mbona ulikuwa unakwenda mpaka mwendo unakwenda kwa adabu? Yote hayo katika wema. Sasa unatakiwa uyafanye wakati wa ndoa, sio wakati wa uchumba. Ndio wazungu wana msemo wao, wanasema zawaju maqbaratul hub, Ndoa ni kaburi la mapenzi. Wameichukua wapi msemo huu? Unasema ndoa ndo kaburi la mapenzi, kwa sababu wameona wao, kwa sababu wana love stories before marriage. Inakuwa mtu ana boyfriend na girlfriend, wanakwenda wakirudi tena, kila kitu katika ndoa wanakifanya nje ya ndoa. Mapenzi moto moto, kila usimu wanaongea masaa matatu bila nini, kila kitu. Baadaye wanakuja kuona washajuana, baadaye wakioana yale mapenzi yote yanafutika, na sisi tunawaiga wao. Ewe, ndoa ndo kaburi la mapenzi? Hapana, ndoa inatakiwa yale mapenzi yawepo, tena yawe zaidi na zaidi. Kwa hiyo muasharatu bil ma'ruf, kukaa naye kwa wema katika nyumba. Waashiruhunna bil ma'ruf, Allah anasema kaeni nao kwa wema. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, nao wanastahiki kufanyiwa yale ambayo wao wanastahiki kuwafanyia nyie. Kuna baadhi yetu sisi tunataka tu tukiingia katika majumba tumuone amejipamba, anarembeka, ananang'anika, anang'ara, kunanukia. Lakini kwa upande wetu sisi hapana. Mkienda pale ukalala na jasho zako vile vile, unatoka kucheza mpira, unatoka mazoezi, hata miguu koshi unalala hivyo hivyo, lakini unamwambia mbona leo hujajipamba? Kumbe na yeye anahitaji kile ambacho wewe unakihitaji kutoka kwake. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka darsa, anakwenda sehemu anajitizama hivi kama kwenye kioo au kwenye mto wa maji dhafa, anaangalia kilemba chake kimekaa vizuri, alafu anaangalia angalia ndevu zake zimekaa sawa. Hii ni nadhafa. Sasa wewe nywele zako hakikisha unakata vizuri ukiwa na mke, sio nywele zimekaa hivi kama vi. Halafu pia ukiwa una ndevu, eka ndevu zako vizuri, usizinyoe. Unataka kuweka sunna ya Bwana Mtume, ziweke vizuri, zilinde, lakini pia sio ndevu huku kumerefuka na huku kwengine kufupi, alafu ndevu zimeachika huku kama zimekuwa kama pembe mbili. Weka ndevu zako vizuri. Sasa kama Bwana Mtume aliweka ndevu, ndo unaweka ndevu kama hivyo? Hapana, unatakiwa uangalie tasrihu sha'r. Bwana Mtume alipowaambia watu unajua kusema akrimi sha'r, itukuze nywele yako, iangalie vizuri nywele, weka vizuri ndevu zako, kama sharafa zako, kila kitu uwe smart. Abdullah bin Abbas basi anaambiwa unafanya kama wanawake? Akasema la, mimi nasema inni uhibbu an uzayyina laha kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kumpambia mke wangu kama vile ninavyopenda yeye anipambie, vile ambavyo mimi nahusudu kwake na mimi vile vile na mimi nataka yeye anione hivi. Basi hii ndo wema. Na kilma wema tukizungumza hapa kwa kirefu hatuwezi kumaliza, ni tafsiri kubwa sana. Mengine tena tafuta mwenyewe, sio kila kitu uambiwe. Kuwa wewe creative. Vijana, nasema hii lugha hii kwa sababu vijana wengi bado ukitoka darasa watakuuliza katika wema ni kitu gani? Mbona ulikuwa ukivaa sunglasses siku zile unakwenda, nani alikutuma kufanya? Sasa siku hizi pia vaa, pia ni katika wema. Mfurahishe, mpelekee zawadi, japo hata pipi, ataona mabadiliko makubwa. Fanya hayo yote. Hicho kimoja. Cha pili, jambo la pili katika haki ya pili unapomfanyia mke wako, alimha ma yahtajuha fi diniha, mfundishe kitu anachokihitaji katika dini yake, msomeshe. Sasa kama hukusoma wewe utamsomesha nini? Waarabu wanasema faqidu shay la yuti, asonacho hawezi kutoa. Sasa kile unachopata hapa darsa nawe kamsomeshe, kwa sababu anahitaji. Mfundishe vipi watu wanasali, hayo mambo ya dharura. Mfundishe mambo ya hukumu, daruriyat alkhams, maqasidu sharia. Sheria kuna mambo matano lazima uyajue, mfundishe. Akili iwe salama, nafsi ihifadhiwe, aibu zihifadhiwe, zistiriwe, mali watu wasiibeibe. Hajui hayo, ndio maana anakuibia. Mfahamishe haya mambo. Mfundishe akiwa na hedhi afanyeje, mfundishe akiwa tahara, akiwa na nifasi afanye haya mambo muhimu. Unamfahamisha mke wako, alimha ma yahtajuha fi amri diniha. Jambo la tatu, alaika an taamuraha bil ma'ruf, Ni juu yako kumwamrisha mema na kumkataza maovu. Ni juu yako tena, sio juu ya wazee wawili wao wameshakupa mke, wanataka waone huyo mke anapata better future kwako wewe, asije pale akawa anatoka uchi na wewe unasafika. Mwaka huu watanikoma, watajua nimechukua chuma kweli kweli kutoka Pemba. Hapana, unatakiwa umfundishe hijabu ni hii, stara ni hii, nguo ni hizi. Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudinina alayhinna min jalabibihin, avae nguo za stara. Waamur ahlaka bisalah wastabir alaiha, Mtume anambia waamrishe watu wako kusali. Si wewe unaamka kusali, unamwacha anaendelea kulala kwa kuwa unampenda mke wangu, endelea kulala, tupige usingizi, wewe unaenda msikitini. Siku ya Kiyama atakukamata mkono huyo, atakwambia ya Rab, mimi nimepotea, lakini mwenzangu huyu hakuniambia, hakunifahamisha. Ni juu yako wewe. Ndio Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okoeni nafsi zenu na watu wenu, wake zenu, watoto wenu na moto. Lazima umwamrishe mke mazuri, umkataze mabaya. Kazi hii ianze nyumbani. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Jambo la nne, almahru wanafaqatu alaiha, ni lazima, ni mambo ya wajibu wake, ni haki yake kupewa mahari. Usiende mahali ukataka mke bure, lazima umpe mahari yake. Allah anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao wajibu. Fa in tibna, anasema wenyewe tu an shay'in minhunna nafsan fakuluhu hani'an maria wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, wakiwa wataridhia. Hii ni kwa wote, waume na mawalii. Haki yake mke mahari mwenyewe akikupa ruksa, fanya hivi fanya hivi, lakini mahari haki yake yeye. Kuna wazee wamefanya mtoto wake ndo mtaji wa kutafuta hela, alafu anapiga hesabu zake zote, nimemsomesha college, ameenda university, ameenda computer training, ameenda sijui IT kitu gani, hapa akija kuolewa huyu si chini ya milioni 8. Unamuuza? Usimuuze. Yuko bwana mmoja aliozeshwa mke, lakini alijuta. Anampenda mke huyo, lakini alichukuliwa hesabu zote za maisha, alivyolelewa nini, akamwambia toa kiasi kadhaa. Ikabidi atafute hela kwa njia yote, anamtaka mke, akope, afanyeje, baadaye aende akaoe. Baada ya kuoa, ile shahrul asal yote ile wamekaa na mkewe, anafikiria kulipa madeni alikwenda kumuolea mkewe. Ikabidi mke kwa kuwa anampenda mumewe, dhahabu zote alizonunuliwa kwao kule siku ile, amwambie mume wangu, chukua hizi, nenda kauze ulipe madeni. Kila kitu kikawa kinauzwa sasa, wakalipe madeni. Baada ya wiki ya pili, wazee wamejifungasha, wanakuja kumuona mtoto wao wa kike nyumbani. Mwanamume akasimama na shoka mlangoni, akasema nimuone mtu anakuja hapa, simshaniuzia, mnakuja mnafanya nini sasa? Mimi nimeuziwa huyu, si haki yenu tena, asije mtu hapa. Usiuze mtoto wako. Aisaruhunna mahra a'dhamuhunna baraka. Mtume anasema wenye mahari hafifu ndo wenye baraka nyingi. Fanyeni wepesi mahari ili vijana wapate kuoa. Kwa hiyo kumpa mahari ni haki yake. Na nafaka, nafaka ni yale matumizi. Toa hela mkeo atumie, anachotaka mfanyie, mlinde, asiwe ni muombaomba. Kuna wengine tu hawana tena, maana sikio la kufa halina dawa, hatosheki. Na hili ni jambo zito sana, anachopewa hakitoshi, mpaka inafika mwanamke anakuwa naomba kwa watu wengine. Hapana, aibu kubwa kwa mwanamke kuwaombaomba.
Wewe ni lazima utizame suala hili katika nafsi yako, mtizame nafaka zote, kwa sababu Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwal. Nafaka umetoa wewe, ndio Mungu amekufadhilisha, umekuwa bora zaidi kwa nafaka. Mungu amekupa uwezo, fanya. Sio watu wengine wananeemeka na mali yako, wanawake na mahawara na wakina nani wote wanaenjoy mali yako. Mke wako anakonda, hajui kula supu, hajui kula kuku, hajui kula ice cream, hajui kula mchele mzuri. Wewe kazi yako kuhonga wanawake wa nje nje. Wallahi utaulizwa. Bwana Mtume anasema yeyote mwenye, anasema si halali kwa mtu kutupa familia yake. Kafa bilmar'i ithman, imetosha kwamba ni mzigo wa madhambi kwa mtu an yudayya man yaul, kumtupa anaye muhusu. Usiwatupe wanao, usimtupe mkeo. Na wewe mke kuwa na tamaa kwa kadri ya unachopewa, kuwa na qinaa, usiwe na tamaa. Anasema hurrun man qanaa wa in kana abdan, yuko huru mwenye kukinai hata kama ni mtumwa. Wa abdun man tamia wa in kana hurran, na ni mtumwa mwenye tamaa hata kama ni muungwana. Hii ni polisi, haibadiliki. Kwa hiyo nafaka kwa mke ni kitu cha lazima, ni kitu cha wajib, ni haki yake. Na Mtume alipoulizwa dirhamun anfaqtuha fi sabilillah wa dirhamun anfaqtuha fi raqaba wa dirhamun anfaqtuha sadaqatan ala almiskin wa dirhamun anfaqtuha au dirhamun anfaqtuhu ala ahli, ayu dirhamin a'zamu ajra, pesa niliyoitoa kwa ajili ya sabilillah, pesa niliyoitoa kwa ajili ya fukara, pesa niliyoitoa kwa ajili ya maskini, pesa niliyoitoa kwa sababu ya mtu atoke katika utumwa, pesa niliyoitoa nyumbani kwangu, ipi na ujira mkubwa? Bwana Mtume akasemaje? Dirhamun anfaqtahu fi ahlika a'dhamuha ajran, katika hizi dirham zote ile pesa uliyoitoa nyumbani kwako kwa mkeo, ile ndo yenye ujira mkubwa. Nasikia habari hizo? Wewe honga tu, mke anakula ugali, wewe unapeleka chips chicken, na mengine wala hutumwi, unapeleka tu kwa sababu unataka haramu. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaul, ni tosha kama ni dhambi kumtupa anayekuhusu. Usimtupe anayekuhusu. Bali Bwana Mtume alimwambia Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, akamwambia ya Saad, ewe Saad. Akazungumza maneno marefu mpaka akasema hatta luqmatan taj'aluha fi fami imra'atik, hata lile tonge unalolitumbukiza katika kinywa cha mkeo, Mwenyezi Mungu anakuandikia kwamba hiyo ni sadaqa, ujira mkubwa unaupata. Hapa anafundisha nini Bwana Mtume? Ndo katika ule wema, kutumbukiza tonge katika kinywa cha mke ni mambo mawili huwa yanatokea, hakuna la tatu lake. Ima mke yule ni mgonjwa, hawezi hata kula, sasa mume ndo anamlisha. Ima si mgonjwa, hana chochote, mzima, mapenzi tu yamemtuma mume kumlisha nani? Mke wake. Haya, nauliza nyie vijana mliooa, kutoka lini umemlisha mkeo? Fikiria, fikiria. Najua unasema hakuna hata siku moja, na ili usiwe umekosea, labda siku ile ya harusi tu mmepewa glasi ya maziwa, angalau ukamnywesha. Baada ya pale tena basi tutaonana tena, labda peponi tukijaliwa. Kulishana hakuna. Wanakaa wakiona kwenye television watu wazungu wanalishana, sema hawa wana life better life, hao wanajua bana mapenzi. Kwani wewe nani? Nani alikwambia wewe huwezi kufanya hayo? Kaa kwa dhauq ali, mlishe mke wako, na hili tatatua baadhi ya matatizo ya nyumbani, na yeye akulishi, una mili na yeye ana mili kwako. Haya yote ni katika wema ambayo tumesahau kufanya.
Hii leo nakupa wewe kijana, bwana harusi, ukienda nyumbani leo baada ya darsa hapa, nunua kitu, alafu ukifika mwite mkeo, fulana, njoo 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 njoo, fungua mdomo, mlishe. Wallahi utatatua matatizo mengi yaliyokuwepo. Kesho sikuna darsa kesho, alafu njoo nipe result yake, niambie jana bwana nilifanya, alafu niambie ilitokea nini. Najua wengine watakwambia kutoka lini umekuwa unanilisha, maana si kawaida yako, unataka kuniua nini? Maana wewe hukuzoea mambo haya. Lakini wewe usijali, anza kubadilika, kwa sababu sasa Allah anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu lazima wabadilike wenyewe. Anza kubadilika, usiwe mtu jamid kama jabali, hubadiliki. Lazima ubadilike. Badilika, nenda nyumbani kivyengine leo. Ukiingia nyumbani kuwa na uso wa tabasamu, furahi, cheka naye, mkamate mkono wake, usifu mkono uliopika chakula, mbusu. Mbusu ndio mbusu, unaogopa nini? Mwingine unanitolea macho, da nani mbusu? Qiblatan tawila, tena busu refu, ganda hapo dakika 5, 10, 15, naendelea, kwa sababu yule ni wako. Na kwa ajili hiyo basi, hili ni jambo la dharura sana. Mtu yoyote anatakiwa achukue hii kuhifadhi ile nyumba isije ikaporomoka. Nafaka, kumpa nafaka ili apate kuishi nawe vizuri. Hilo jambo la ngapi? Ndio, na nimekwambia hao wameoa juzi juzi, ndio wanapata utamu wa hizi habari. La nne au la tano? La nne kwa la tano, tumetaja mawili hapo, mahari na nafaka. La nne. La tano, alghiratu alaiha, lazima uwe na wivu naye, ghiratan mu'tadila, lakini wivu wenyewe mu'tadila, wakati na kati, la tafrit wala ifrat, sio kupindukia wala isiwe below ile nini inayotakiwa kiwango, uko chini kabisa, hapana. Isiwe too much, too much of something is poisonous. Isiwe zaidi wala isiwe ni, iwe mu'tadila. Uislamu anasema khairul umur awsatuha, mambo mazuri kati na kati. Wivu naye, mimi nashangaa kukuta baadhi ya watu akimkuta mke wake anakosewa heshima labda na mtu, kama anamtongoza au nini, anakuja juu anataka kupigana. Naam, sisemi kwamba ni ajabu, ninachokishangaa mie baadaye huyu huyu mke anakwenda muundi, bali misuli, bali makalio, bali kila kitu kinaonekana katika nguo alizovaa, na yeye hachukui hatua yoyote, na watu wanaona. Hichi ndio kinachonishangaza kweli. Umekuwa pale una vipi anakosewa heshima mke wako? Lazima utaharak. Naam, lazima utaharak, sababu mke wako yule. Vipi lakini utaharak anapokwenda uchi, anaachia nywele zinaonekana na kila mtu, anavaa tight, au anakwenda miguu inaonekana, au vipi? Wewe huna wivu? Wanafikiria wivu ni pale mtu anapokutongozea mke wako tu, au wivu ni pale mtu anapomkosea heshima kwa njia moja au nyingine. Lakini na wivu ukaona kwamba mke anatembea uchi, anakaa na wanaume, anazungumza na wanaume bali wengine ufika hadi wakafika sehemu, bwana mchukue shemegi yako, cheza cheza naye, kuna taarab kidogo, cheza naye kidogo, cheza naye, nenda nenda, go on go on. Nasema mzungu hello, go on go on, no problem no problem. Problem kubwa ipo, kwa sababu mtu ambaye hana wivu ni dayus. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yaghar wal mu'min yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu na mu'min ana wivu. Sasa wivu sio tu mtu amemkosea adabu au heshima mke wako, bali wivu mpaka utizame mke anatoka amevaa vipi. Ona wivu. Dada pia, dada yako. Sisi sio wivu ule tu tunaojua sisi, na pia wivu ambao hautakiwi. Anasema inna min alghirati ma yubghiduha Allah wa inna min alghirati ma yuhibbuha Allah. Hadithi ya Mtume. Kuna baadhi ya wivu ambazo Mungu anazichukia na kuna wivu nyingine Mungu anazipenda. Zipi anazichukia? Alghiratu fi ghairi riba, Wivu ambao hakuna shaka anauchukia Mwenyezi Mungu, yani hakuna matatizo yoyote ikakupelekea tu kuchukua wivu wakati hakuna tatizo lolote. Tahwinu zauja, mathalan mtu akawa nyumbani kwake anakwenda bila ya kumtaarifu mkewe kwa sababu anataka kwenda kumfuma. Huu ni wivu ambao hauna ndani yake wasiwasi, na huu unapelekea mpaka ndoa itakuja kuvunjika. Wewe unaenda kwako, mpigie japo simu, nakuja sasa hivi, ajiandae kama ni katika wanawake bora. Unakuja utaona anafukiza mwenyewe, anavaa vizuri nini, apate kupokea nywele zake nini. Umekuja na piga simu sasa, hujaja utafika pale utakuta hali sio nzuri. Wengine wanatoka safari ya mbali, anavamia tu. Bwana Mtume anasema la alkaisa, Bwana Mtume anasema hata tastahid, angalau mahala pa kutaka kuondolewa paondolewe, mahala pa kutengwa tengwa patengwe, mahala pa kufagiliwa pafagiliwe, kama ni kufukiza pafukizwe, kama ni hali yote ya kupikwa apikwe. So unakwenda tunavamia na njaa zako, utakwenda kula nini? Lazima uhakikishe haya mambo unayafuatilia vizuri, upate kuwa na better life na mke wako. Sasa hichi ni kitu cha muhimu vile vile. Na pia jambo lingine, wivu usipindukie mipaka. Mpaka msikitini utaki ende kusali, mpaka kwenda kusoma darsa, mpaka lazima uwe unafanya i'tidali. Jambo la sita, alqisma. Hii ni kwa wale waliokuwa na mke zaidi ya mmoja. Kuwe na ugavi wa uadilifu baina ya wake zako wote, sio mwingine unamwacha huko kalmuallaka, mwingine unampa siku zote yeye. Uwe na uadilifu. Bwana Mtume alikuwa akifanya uadilifu katika kila kitu, alafu anamwambia ya Rabbi hadha juhudi fima amlik, ya Rabbi hiki ndicho ninachokiweza mimi, basi fala aqwa fima tamliku wala amlik. Kuna mambo mengine wewe unayaweza, mimi siyawezi, usinichukue wala usinitese katika mambo hayo, kwa sababu mtu kuna mambo mengine huwezi kufanya uadilifu, kama mambo ya kupenda. Kama wanawake wawili, lazima mwingine utampenda sana kuliko mwingine, itategemea khidma zao na service zao na kukaa nao pale nyumbani. Mwingine ukifika na kuuliza umetoka kuhunika wapi? Lakini mwingine kwambia karibu mume wangu mpenzi. Mapokezi haya na yale tofauti. Mwingine ukikosea tu anakunyima kila kitu nyumbani, kosa dogo tu. Na haya makosa mengine kwa hakika ni ya kitabia. Niliposema kwamba mwanamke tumvumilie na tusitoe talaka kwa mambo yasiyokuwa na msingi, haya makosa haya ni mambo ya kawaida. Mara nyingine unanyimwa kula, pia ni mambo ya kawaida. Mara nyingine analala chini, pia ni mambo ya kawaida ambayo hayatakiwi utoe talaka. Lakini kuna mambo mengine ya msingi, mwanamke akiwa mchafu, mchafu wa ufuska, bali mchafu mpaka pia wa ulimi na itikadi na hulka, haya mambo hayawezi kuvumilika. Wala usema bwana mzinifu, lakini ndio tumeambiwa tuvumilie bwana, na Mungu anasema msiache, na Mtume anasema talaq yahtazu lahu arshu rahman, lakini bwana anatoka usiku sijui anakwenda wapi. Ole wako, hujaambiwa hayo ndo mambo ya kuvumiliwa. Kwa sababu mwanamke akiwa badhiatul lisan, ulimi mchafu mbaya, matusi, msengenyaji, mtoaji aibu. Mwanamke anapokuwa sayiatul khuluq, mwenye tabia chafu, na ili ni neno lina upana wake katika mambo. Mwanamke akiwa nashiz, nashiz ni mwanamke aliyetoka katika taa ya mumewe, ametoka katika taa, maana yake hakuna jambo utamwamrisha atakusikiliza. Haya ni mambo yustasal ilaji, ilaji yake inakwenda mpaka inakuwa talaka. Baada ya kuyatafutia solution hayapo tena, hayawezi tena kuishi. Basi kuna jambo ambalo ni muhimu la mwisho, hili ni muhimu vile vile. Baada ya kisma, kigao au mgawanyo wa uadilifu, kuna jambo la saba ambalo wanasema kaful adha anha, ni kuchunga udhia usimpate, wa hifdha an shuuriha, na kuchunga hisia zake. Hili jambo la saba.
Ni yani wewe mkono wako usije ukampiga mke wako, wala usije ukamdhulumu kwa mkono wako, wala usimfanye kama mko katika ringi ya boxing. Kaful adha anha. Watu wengine huwapiga wake zao mpaka akavimba jicho likawa halionekani mpaka lianze kutafutwa hivi, alafu usiku anamtafuta tena, anamwambia njoo huku mama yake fulani, aje wapi?
Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.